Bonga TV.
Kwa majina kamili unaitwa nani?
Majina mnaitwa Iano, mimi ni boy wa hii area ya Mathare, Bonde, anafanya biz hapa.
Naitwa Stano Mnare.
Kwa majina kamili naitwa Tony Atema, Saidi Tony Atema kutoka Mathare.
Once again presenter Odu kutoka Bonga TV. Hapa tuko Bondeni Grounds. Hapa kuna talent, hapa kuna ndoto. Je, kuna support? Leo tunapatia vijana wa mtaa mic watueleze ukweli wao. Viongozi, I hope mtasikia hii. Ukosefu wa grao poa, grao fiti kwa hii community ina affectaje wase wa mtaa?
Kitu ya kwanza inatu affect kwanza na watoi wetu. Watoi wetu unapata wanachezeaga kwa baro mara mingi. Most of the time unapata mtoi amebondwa, unaona. Ile masaa tunataka kupull up, tunataka kujibamba, hatunaga space.
Inafanya wengine wanapotea, wanaenda penye haifai, pata mtu anatumia madawa ya kulevya.
Kama kuna grau unaonaga watu wakicheza kwa barabara, na mostly hapa mapikipiki zinapita, so kuna waga na accidents. Alafu pia at times napata watu hii wana ball, so wanajiinvolve kwa vitu zingine zenye hazifai. Lakini kama kuna grau hii area inasaidia watu wanacheza ball, at least mtu hayuko.
Na wewe inakuaffectaje?
Inafanya siwezi patana na wenzangu juu wanaenda mambo zao huko, wanaharibikia huko.
Kama kuna ground na mnajua mtu ako idle, hakuna kitu unafanya, sasa unajiinvolve kwa vitu zenye hazifai. Lakini kama kuna grao unakuja pale unapata mabeste zako wako hapo mnacheza, kama ulikuwa na ma stress zako, kama ulikuwa na ma depression, at least ukicheza unasikia uko revealed, na unasikia at least uko mko pamoja kwa hii life. Unlike ukiwa peke yako uko kejani umeboeka, unafanya vitu zingine hazifai.
Ni nini unaweza taka ichenjiwe ama iongezewe ama itengenezwe ndio hii grao ikuwe fiti iweze kumaintain hawa watoi wenyu?
Mi kitu naweza taka ni hii grao ifanywe renovation. Unaona vile grao, unaona saa hii ni grao lakini inafaa kuwa grao grao. Nikisema grao namaanisha inafaa kukuwa na vitu kama nyasi, inafaa kuwa na yani hata kama ni grao ndogo lakini imodifyiwe ikuwe yani imekuwa kama ni nini ya bake nini, yani ikuwe grao, si ati ni kagrao.
Hii grao ikatengenezwa ikaekwa kitu kama turf hivi, itengenezwe ikae tu poa, ground yenyewe tunaweza chezea, inaweza kuwa poa sana. Tunaona hii ground sasa hizi unaona kuna mamawe, mtu anaweza enda kupiga ball apige mawe aumie, ball inapigwa inaenda huko roe, vitu kama hizo. Lakini sasa unaona ikitengenezwa vizuri, ikiwa hata kitu kama neti imeizunguka, inaweza kuwa poa kabisa.
Wanafaa wanaipanua na wanaweka awareness ndio watu wapatane.
Watu wapatane. Kama unaweza ambia kiongozi mmoja kitu kuhusu hii kiwanja, unaweza mwambia nini?
Well-wisher wowote mwenye ako pale, ako hapo nyuma ya screen, tusaidie tu. Hiyo ndio unajua saa hii ni hakuna kuambiana uongo, tusaidie tu na do grao ikuwe grao. Ama kama uko na hiyo uwezo, kama wewe ni engineer ama vile tu wanajiitaga, unaweza kama tupige busa na venye tunaweza tengeneza grao, grao ikuwe grao.
Zambia support hii project ni project poa sana, ni ina empower watu wa ghetto na pia hatujui hadi watu kama kina Wanyama pia wajua walikuwa kwa ground kama hii wakichezaga na wakuja kwa mastar. Sasa kumbe hata hapo unapata kuna star tu. Hii ground ni za mtu akuwe star na at least inaweza saidia wase wa ghetto.
But mimi sasa kitu yenye naona hapa nyuma yangu ni kitu at least ikakuwa ikamekiwa, yani itengeneze, yani ikuwe grao grao, inaweza tubamba sana.
Mengi umesikia kutoka kwa vijana, wamesha kuambia nini inaendelea. Wameongelelea watoi kubondwa na magari na pikipiki kwa barabara, wameongelea mpira kuenda kwa maji, wameongelelea potholes kwa kiwanja. Wewe pale nje, ndio hizi ndoto zisizime, ndio hizi talent zisipotee. Mbona tusishike vijana mkono? Mbona tusijihusishe na kitu inaweza saidia community? Come one, come all, let's make community, let's make this Bondeni ground a better place. Pia usisahau follow Bonga TV Kenya, follow Presenter Odu, tufuate kwa platform zote Instagram, Facebook, Twitter, kila mahali. Thank you.
Bonga TV siku zote.